Kukua katika wokovu kwa kula neno, na ili uweze neno la Mungu likusaidie, inatakiwa ulijue neno katika sura hizi tatu. Na sura ya kwanza, neno kama andiko. Neno kama andiko. Hii ni Biblia hii. Haya ni maandiko matakatifu. Haleluya. Haya ni maandiko matakatifu. Wako ambao wanasoma ili waweze kubishana. Wako wanaosoma ili wapate kitu cha kubishania watu. Na wako watu wanaosoma ili wapate mistari ya kudanganyia watu. Wako watu wanaopigia saundi hii Biblia. Wako watu wanaotapeli watu kwa hii Biblia. Kwa misingi hiyo, haya ni maandiko tu ambayo unaweza kuyatumia kufanyia chochote. Na kwenye haya maandiko kuna watu walikuwa na stress wakaongea vitu vyao. Kwenye haya maandiko kuna watu ambao walijaribiwa na shetani, shetani akaongea, tunasikia shetani akamwambia. Kwa hiyo kwenye haya maandiko kuna feelings za watu, kuna matamshi ya ibilisi, na kwenye haya maandiko kuna maneno ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa ni vizuri uwe smart kwenye hiyo. Asa ni vizuri ujue maandiko. Ni jambo jema ujue maandiko. Na ukijua maandiko, mtu asikubabaishe na maandiko. Biblia inasema maandiko huua, sheria inaua, bali Roho anauisha. Hii ni kama kitabu tu chochote. Na wako watu wanatumia hii hata kwa kejeli kufanyia vitu vya aibu. Okay. Kwa hiyo ukitaka kwenda, jua hilo andiko. Kitu kingine ujue neno kama matamko. Maneno kama matamko. Kwamba kuna maneno yameongelewa, kuna maneno yanatamkwa. Na cha tatu cha msingi, ujue neno kama roho. Yohana 6:63. Roho ndiye atia uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niwaambiayo ni roho na ni uzima. Hii ina maana ya kwamba maneno ni roho. Roho kutoka kwenye neno la Kigiriki pneuma, tafsiri yake ni wind, upepo. Biblia inasema, kwa hiyo kama roho ni wind, ni upepo, maana yake roho ni oxygen. Biblia inasema hivi kwenye Mambo ya Walawi mlango wa 17 mstari wa 11. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika damu, naye amewapa hiyo damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho wa nafsi zenu na roho wake. Anasema uhai wa mwili uko katika damu. Sasa uhai wa mwili unakuwaje katika damu? Kwa sababu damu inabeba oxygen. Inachukua kwenye mapafu, inasambaza mwili mzima. Kwa hiyo sio damu ndio uhai, bali oxygen inayosafirishwa na ile damu ndio uhai. Mahali ambapo damu yako haifiki vizuri panakufa ganzi, maana yake panakuwa na mauti. Kwa hiyo anaposema roho ndiye atia uzima, maneno haya niwaambiayo ni roho. Usisahau hili neno roho kwa Kigiriki ni pneuma. Pneuma tafsiri yake ni wind. Wind, maandiko anasema Mungu alipomuumba mwanadamu alimpulizia. Alimpulizia nini? Hewa. Hiyo hewa ilikuwa imebeba pia oxygen. Nafsi, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo damu ikawa na oxygen. Hallelujah. Sasa neno la Mungu ni roho. Na roho hii ambayo imeandikwa pale kwenye Yohana ni herufi kubwa. Sasa neno ili liwe roho utalisikia. Hapo tunapata tafsiri ya maneno mawili ya Kigiriki yanayotafsiri kuhusu neno la Mungu. Neno la kwanza ni Kronos, ni my God. Mbona nimesahau? Neno la kwanza linalohusu kwa habari ya hii Biblia neno. Neno la kwanza la Kigiriki ni logos. Logos ni neno la Mungu, ni maandiko matakatifu ya Mungu. Neno la pili ni rema. Rema ni pumzi ya Mungu. Rema ni sauti ya Roho Mtakatifu kutoka katika neno lake. Hallelujah. Kwa hiyo kila neno linalotamkwa, kuna neno linatamkwa tu la kawaida, lakini kuna neno ukilisikia machozi yanakutoka. Ni nini kinaweza kumtoa machozi? Kuna mtu mnaweza kumtukana mpaka kesho wala hasikii, lakini akakaa hivi anasikiza neno la Mungu, machozi yakamlenga. Mwanaume mbabe amejazia, machozi yakamteremka. Ni nini kinamteremsha machozi? Sio hiyo sauti.
Hiyo maneno yametoka na nguvu ya Mungu. Haleluya, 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 haleluya.
Hope Livingstone.